Yes, ni Zoomer Online TV ndio sehemu pekee ambao unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Ni kualika tena mwanamichezo, karibu ni kujuza taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo, lakini ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe, lakini pia umeigusa alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba unajiunganisha na familia hii kubwa ya Zoomer Online TV. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nikuombe kwa moyo wa dhati sana, hakikisha unabonyeza neno subscribe alafu unaigusa na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi, zile za kiburudani pamoja na zile za kimichezo ambazo tutakuwa tunakuletea moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Nikushukuru zaidi pia wewe ambao umeweza kutuma comment yako moja kwa moja kupitia Zoomer Online TV, na sisi kama kawaida yetu tunakuwa tunazisoma comment hizo za wadau wetu mbalimbali, lakini pia tunakuwa tunazifanyia kazi zile comment ambazo zinatushauri kuhusiana na masuala mbalimbali. Tunahakikisha kwamba na sisi tunazifanyia kazi katika uweledi kabisa ili kuendelea kukuletea wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV kilicho bora zaidi. Karibu sana na nikujuze sasa taarifa hii kubwa sana kuhusiana na klabu ya Wekundu Msimbazi, ikiwa ni siku kadhaa ama ni muda kadhaa wameweza kuachana na kocha wao mkuu Zoran Maki ambaye waliweza kuachana kwa makubaliano ya pande zote mbili, na baadaye timu ya Simba kuweza kukabidhiwa mikononi mwa Juma Mgunda aliyekuwa anatokea katika klabu ya Coastal Union ya pale Tanga. Sasa bado Simba iko katika mchakato wa kuhakikisha kwamba inapata mrithi ambaye ataweza kuibeba mikoba hiyo ya kocha huyo mkuu wa Simba ambaye aliweza kuachwa rasmi siku chache zilizopita, ambapo sasa uongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi umeweza kuweka wazi bado upo katika mchakato mzito wa kuweza kutafuta kocha mpya wa kuweza kukiongoza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo kwa sasa kinashiriki katika michuano mbalimbali, na ikumbukwe kwamba wanashiriki huku wakiwa wamewekwa chini ya kocha Juma Mgunda kutokana na CV yake ama kutokana na sifa ambayo inaweza kumwezesha kwa sasa kuweza kusimama ama kuisimamia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Hata hivyo, Simba imeweza kusema kwamba kwa sasa Juma Mgunda ataendelea kusalia katika kikosi hicho kwa muda, lakini mchakato wa kumtafuta kocha mkuu unaendelea, na ikumbukwe kwa sasa Simba wana kazi kubwa ama wana kibarua kikubwa ambacho kiko mbele yao dhidi ya Primeiro de Agosto kutokea pale Angola, ambapo wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanasonga mbele katika michuano hiyo ya Kafu na kuweza kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Chanzo cha ndani kabisa kutokea katika klabu ya Wekundu Msimbazi kimetuambia kwamba kwa sasa tayari baadhi ya makocha wamekwisha kutuma CV zao kwa ajili ya kuomba kazi ya kuifundisha klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, huku likiwemo jina la aliyekuwa msaidizi wa kocha mkuu wa Al-Ahly. Hapa namzungumzia Pitso Mosimane. Huyu ni Kevin Johnson ambaye alikuwa ni msaidizi wa Pitso, naye pia ameweza kutuma CV yake katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi akiomba nafasi ya kuweza kuifundisha klabu hiyo. Hata hivyo, tulipozungumza kuhusiana na ishu nzima ya kocha huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ali aliweza kuzungumzia ishu hiyo, lakini pia amekuwa akimtaja Florent Ibenge mara kadhaa na akisema kwamba anatamani klabu ya Wekundu wa Msimbazi iweze kupata kocha mwenye sifa ama mwenye wasifu kama wa kocha huyo ambaye anafundisha Al Hilal kwa sasa. Huyu hapa msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi akizungumzia ishu nzima ya kocha na namna ambavyo mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba unampata kocha unavyoendelea. Ahmed Ali.
Kwa sasa Juma Mgunda ni kocha wa muda wa Simba Sports Club akisaidiana na Selemani Matola na Muharram Shilton kwa upande wa goalkeeping coach ambaye naye pia ni kocha wa muda. Mchakato wa kuendelea kusaka kocha wa kudumu wa Simba unaendelea. Wana Simba wasiwe na wasiwasi. Hivi sasa tuko very makini kuhakikisha kwamba tunapata mtu sahihi sana wa kuja kuinua Simba Sports Club, na hatuna pressure ya kuhangaika kwa haraka kutafuta kocha kwa sababu Simba iko mikono salama ya Juma Mgunda. Kwa hiyo ubora wa Juma Mgunda umetufanya sisi utawala wa Simba kurelax na kutafuta mtu sahihi. Unajua wakati mwingine ukifanya vitu kwa kurush ndio unajikuta unaangukia mikononi mwa kocha ambaye hawafai. Lakini safari hii tumerelax, tumetulia, hatuna pressure. Timu iko chini ya Juma Mgunda, anafanya kazi yake kwa ubora na ufasaha wa hali ya juu, na sisi sasa tunaendelea kuchakata kuangalia ni nani Tuje tumkabidhi mikoba ya kuinoa Simba Sports. Na Ibenge ni rafiki yetu, ni rafiki yetu. Kwa hiyo ni mazungumzo ya kawaida yalikuwa yanaendelea pale, na sidhani Florent Ibenge ametoka juzi Berkane amekwenda Al Hilal. Sidhani kama inaweza kawa ni rahisi hivyo kutoka Al Hilal kuja Simba Sports Club. Kwa hiyo bado ni kocha wa Al Hilal, na sisi Simba tunaendelea kutafuta kocha wa kaliba ya Florent Ibenge.
Yes, anatamaniwa Florent Ibenge, lakini tayari msemaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi amekwisha kuthibitisha kwamba Florent Ibenge bado ni kocha halali wa Al Hilal, na huenda Simba inatamani kumpata kocha ambaye ana sifa ama ana wasifu kama wa Florent Ibenge. Na nikujuze tu wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV kwamba msaidizi ama kocha msaidizi aliyekuwa kocha msaidizi wa Pitso ambaye ni Kevin Johnson ni kocha mwenye uraia wa Afrika ya Kusini ambaye amewahi pia kufundisha timu kubwa kama Platinum Star, lakini Super Sport United, Amazulu na The Black Leopard kabla ya kuungana na Pitso Mosimane kuwa msaidizi wake ndani ya klabu ya Al-Ahly ya pale nchini Misri. Hivyo ndivyo ambavyo Simba kwa sasa inaendelea na mchakato mzima kuhakikisha kwamba inampata kocha atakayeweza kuvivaa viatu vya makocha wengine ambao waliweza kupita katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Nikukumbushe kwa sasa klabu hiyo iko chini ya Juma Mgunda, amekuwa kocha ambaye anasaidiana na Suleiman Matola wakikinoa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa uchache sana naomba nipitie comment mbalimbali ambazo wanazituma wadau wetu mbalimbali kupitia hapa hapa Zoomer Online TV, lakini wewe ambaye hujatuma pia bado nafasi ya kutuma unayo. Hakikisha unatuma comment yako na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Hebu tuzipitie comment mbalimbali ambazo wadau wanaendelea kutuma comment. Endelea kutuma comment yako, usijali, mimi bila hiana kabisa nitakuwa naisoma comment yako wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV. Tuma kwa wingi zaidi, nitakuwa naisoma pia bila kuiacha ama bila kuionea haya. Haya, huyu anasema anaitwa nani? Ngoja tuone, comment ni nyingi, basi tuangalie, tupunguze comment kidogo za wadau wetu. Tunashukuru, endeleeni kutuma. Huyu anaitwa Luaz Alu. Haya. Luaz, nashukuru nimeona ujumbe wako, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Omari Solehe anasema Simba hata wakimleta Zidane, watafukuza ikiwa Matola atakuwa kocha msaidizi. Haya, nashukuru. Huyu anaitwa Anita Widambe anasema Simba wazembe sana, wanakatisha tamaa mashabiki, mchukueni Mosimane nadhani alikuwa anamaanisha hivyo. Simba asaidiane na Mgunda. Haya, Mosimane tayari amekwisha kupata timu na amekwisha kutangaza rasmi. Haya. Huyu anaitwa Jamali Suleimani, lakini Tyson Kipanga nimeona ujumbe wako, lakini sijui umeandika lugha gani hii, imenishinda kidogo kusoma. Haya. Huyu anaitwa Jamal Suleiman anasema huwezi kuonyesha silaha kwa adui. Haya, ameandika hivyo kuhusiana na issue nzima ya Mgunda pale alipoweza kukubalika katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Haya, sijui alimaanisha nini. Haya, huyu anasema anaitwa Shell Boy Shell anasema Simba msipomrudisha Uchebe mtachezea time yangu. Wapa time yangu. Sijaelewa hapo. Haya. Nelson Ulomi anasema Uchebe anafaa kwa mara nyingine tena jamani. Haya, asante sana. Yohana Mabula anasema Matola jana kawa mboyoyo, aliamini atawaendesha wale wachezaji ili afikiriwe kuwa kocha mkuu, wakamgomea kweupe. Matola piga ua, wakimpa Simba inashuka daraja, mwambieni na kama anataka asiharibu CV asidhubutu. Haya, ameandika hivyo Yohana Mabula. Huyu anasema anaitwa Yohana Mabula. Yohana, nashukuru nimeona ujumbe wako mwingine, asante, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Titus Luke Mai anasema hizi taarifa. Haya, asante sana. Apendo Lingi anasema aje yule wa zamani magoli 5. Haya, ni kwa ishu ya kocha. Rehema Mbwanji anasema Mungu mlete tu Zoran. Haya, asante sana Zoran kashatimuka. Haya, huyu Lawrence Photography anasema yani uongozi wa Simba ni wa kibabaishaji, huwezi ajiri kocha kwa mwaka mmoja au siku tatu ukifikiri eti ataifanyia Simba mambo ya ajabu. Ni aibu kubwa sana kwa Simba, hata mkimleta shetani au Mungu kutoka mbinguni huwezi, Simba haiwezi fanya maajabu. Simba mmechemsha, tunakwenda kufungwa kwa mchezo wa jana na KMC ni ujinga tu mnaofanya. Matola hana kosa, makosa yako kwa uongozi, mnahangaika sana. Yanga iko juu, Mnatuulia timu nyie viongozi, hamjielewi, mnawafukuza makocha wanaojielewa. Tatizo lenu mnaangalia makocha utafikiri nyie ni makocha. Tumuombe Mungu tu, lakini viongozi hamfai, ndo mnaiua Simba. Ameweza kuandika hivyo Lawrence Photography. Asante sana Lawrence, nimesoma ujumbe wako sana vile ambavyo umeutuma. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV, endelea kutuma komenti yako, lakini hakikisha umesubscribe alafu umegusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia kubwa ya Zoomer Online TV.